Hii ni Wasafi Digital kutokea hapa mkoani Dar es Salaam. Mimi ni Hamisi Mguta. Ripoti kubwa kutokea hapa ni kuhusiana na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kufanikiwa kuzima tukio la ujambazi ambalo limetokea majira ya saa 9 za usiku kuamkia leo Julai 22 mwaka 2022, ambapo kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na namna ambavyo wameweza kuwadhibiti majambazi hawa.
Kulitokea tukio la kihalifu ambapo kundi la majambazi wapatao 9 wakiwa na silaha moja aina ya pistol, lakini miongoni mwao wakiwa na mapanga 4 pamoja na funguo nyingi za kutendea uhalifu, walifika eneo hili na kuruka ukuta baadhi yao na kufanikiwa kuwatishia kwa silaha walinzi waliokuwa eneo hili, lakini pia wakafanikiwa kuwakamata na kuwafunga kamba baada ya kuwatishia, kuwapotezea maisha. Baadaye wakaingiza gari namba T 201 DXN aina ya Hiace, wakaja moja kwa moja mpaka kwenye godown, wakalivunja kwa kutumia funguo, technical breaking, constructive breaking, uvunjaji wa techniques. Wakaanza kuiba mali zilizokuwa kwenye godown hili, na hili godown ni la kampuni ya Chery Automotive German. Kampuni ya Chery Automotive German, wakapakia kwenye gari. Baadaye jeshi la polisi likapata taarifa. Kwa hiyo polisi wakaja haraka eneo la tukio, wakalikuta kundi hilo la wahalifu ambao ni majambazi, wakaanza kuwatishia na kuwashambulia askari. Mmoja wao alikuwa na silaha, askari nao wakajihami kwa silaha walizokuwa nazo. Baadaye wakaanza kusarenda mpaka eneo ambalo tumewakuta, wakakamatwa. Katika eneo hili la tukio, majambazi wapatao 6 walijeruhiwa kwenye miili yao na wamekimbizwa, wamepelekwa haraka hospitali kwa ajili ya matibabu ili tuweze kupata fursa ya kuwahoji kwa kina. Wengine tuko nao na uchunguzi wa tukio hili unaendelea, na mali zilizotaka kuibwa zaidi ya boksi 70 ambazo zilikuwa zimeshapakiwa kwenye gari zimeokolewa, lakini vifaa vilivyokuwa vinatumika kutendea uhalifu huu kama nilivyovitaja navyo vimekamatwa, na wahalifu ambao walijiingiza kwenye tukio hili nalo wamekamatwa. Wito wangu jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, wote tumefuatilia kwa karibu sana mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, na mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspekta Jenerali wa polisi mpya Afande Camillus Wambura ametoa maelekezo mazito kwamba hataki kusikia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam litatumia njia zote za kisayansi za mafunzo kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya kihalifu, lakini pia wahalifu watakaoshiriki katika matukio ya kihalifu kama haya na wakijaribu kuwashambulia askari polisi kama hawa walivyojaribu kufanya, jeshi la polisi na askari wake watajihami kisheria, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo tutajihami kisheria, lakini tutahakikisha kwamba wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola. Narudia, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam halitakubaliana na mifumo au mitindo ya wahalifu kuwashambulia askari polisi wakati wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya kisheria ya kuwakamata, lakini wao badala ya kukubali kukamatwa wanaanza kuwashambulia askari polisi. Narudia, askari polisi watajihami, ambao ni haki yao ya kisheria, na watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola.
Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ya Wasafi Media. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athumani.